Naam, mtazamaji wa Bona TV, ni asubuhi na mapema kabisa, lakini bado tuko hapa katika soko hili la Kariakoo na hapa nimekutana na askari wa kikosi cha usalama wa uokoaji na uzimaji moto. Heshima yako ndugu yangu.
Salama tu. Kwema?
Unaitwa bana nani?
Bana mimi naitwa Michael Fares. Ni mzima moto na muokoaji.
Unaweza kulizungumzia vipi tukio la soko hili la Kariakoo kuweza kuteketea kwa moto, harakati ambazo mmetumia kupambana na kuweza kudhibiti moto huu ambao tuliambiwa ulianzia katika majira ya saa 2 za usiku, lakini tunaona mpaka hivi sasa hivi asubuhi tunaona bado mpo hapa na mnaendelea kufanya jitihada za kudhibiti moto huu?
Da, kweli hii ni pambano bado linaendelea na hali bado ni tete kama unavyozidi kuona. Kwa hiyo jitihada zinaendelea katika kupambana ili kuzima moto huu. Yeah.
Changamoto gani ambazo labda mmeweza kukutana nazo nyinyi kama watu wa uokoaji, kwa sababu tunajua mmefanya shughuli hizi kwa muda mrefu sana katika soko hili, ni changamoto gani ambazo labda umeweza kukutana nazo?
Changamoto ni nyingi, changamoto kwamba hatujui moto umeanzia wapi, hatujui chanzo ni kipi. Kwa hiyo ilituia vigumu sana yani mpaka kuweza kupambana na huu moto kufikia hatua hii. Kwetu sisi ilikuwa ni ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu kasaidia mpaka hali unavyoiona sasa hivi imekuwa hivi.
Wakati moto ulipokuwa unaanza na fire zingine zikawa zinaingia, nilisikia moja ya raia walikuwa wanalalamika kwamba kusema kwamba watu wa fire wamekuwa ni wazembe haswa katika majanga kama haya ya moto, wanashindwa kuyadhibiti. Kama muhusika, una lipi la kuzungumza?
Hilo sio sahihi kwa sababu katika kitaalamu katika moto una hatua tatu. Umeona? Hatua ya kwanza watu huwa yani raia kama raia mwenyewe anataka kupambana kuuzima yeye kama yeye. Ukishamzidi ndo anakuja moja kwa moja kupiga simu kwamba jamani tumezidiwa huko njooni tunaomba msaada. Lakini endapo unapotokea moto hata mdogo tu ukatoa taarifa, basi sisi tunaweza tukafika mapema na tungeudhibiti mapema, yani usingefikia huku.
Okay. Labda kwa jinsi ulivyoona jinsi ambalo soko hili limeweza kuteketea kwa moto, labda nyinyi watu wa uokoaji tufanye miundo mbinu gani hasa katika majengo kama haya ama majengo makubwa hapa nchini Tanzania?
Yani hapa kikubwa zaidi huu moto tungeudhibiti zaidi mapema kama kungekuwa na hydrant, maana maeneo ya karibu ya kuchukulia maji. Sasa angalia hapa tunaenda bandari, tunaenda airport, tunaenda Oysterbay kutafuta maji, lakini maji yangekuwepo karibu hapa basi ingekuwa vizuri zaidi yani usingefika huku ulipofika.
Pole sana ndugu yangu na hongera kwa kazi pia.
Asante sana. Asante.